Nani atamfunga paka kengele? Waswahili husema baada ya dhiki ni faraja, lakini mpaka sasa sijawahi kusikia msemo unaosema ni nini kinafuata baada ya hiyo faraja. Pengine kinachoonekana kwa timu ya soka ya Azam FC huenda likawa ndio jibu sahihi la kitendawili hicho. Ninaposema nani atamfunga paka kengele, sina kusudio la kuilenga ile hadithi inayosema kuhusu mkutano wa wale panya, lakini hapa nina lengo la kuikumbusha klabu ya Azam FC juu ya ule ubingwa bila kupigwa katika msimu wa 2012 hadi 2013. Furaha ambayo punde imeingia dosari pasipo na matarajio, kwa kuwa wengi tulishakariri baada ya dhiki ni faraja, na huenda faraja iliyokuwepo miongoni mwa mashabiki wa Azam pengine walishaisahau ile dhiki ya kupambana hadi kupanda ligi kuu mwaka 2008 na kusubiri miaka 5 hadi kubeba ubingwa huo. Kwa kweli hakuna kitu kinachouma kama kumuona hasimu wako amekuzidi, kwani ndio wakati ambao kuanzia kelele, dharau, utani pamoja na majigambo, hapo ndipo huchukua nafasi yake. Na hicho ndicho wanachokipitia klabu ya Azam hivi sasa, na ndiyo maana nimekuja na hoja inayosema nani atamfunga paka kengele, nikimaanisha ni nani kwa wakati huu atairejesha Azam katika faraja walioipoteza kwa misimu 10 mfululizo na kuwaondoa katika kivuli cha majigambo ya wapinzani wao Simba na Yanga. Tuseme labda kuondoka kwa nahodha John Bocco ndiyo sababu ya Azam kupoteza faraja? La hasha, kwani tayari Prince Dube alishawasahaulisha kabisa kuhusu Bocco, lakini bado faraja haikurudi na kuamua kutimkia kwa wananchi. Au tuseme Sure Boy ndiye alikuwa muhimili sahihi wa Azam? Kwangu mimi ni hapana, kwani matajiri hao walitambulishwa James Akaminko kuwa ndio mrithi wa mwamba huyo, lakini mpaka sasa hakuna aliyeweza kuirudisha faraja hiyo. Pengine Faisal Salum au Jibril Sila, mmojawapo ataibeba Azam mabegani na kumfanya msemaji wa klabu hiyo Hashim Ibwe kuvaa medali yake ya kwanza tangu ajiunge na timu hiyo, ikiwa ni misimu miwili mfululizo isiyokuwa na mafanikio kwa meneja huyo. Wanasema hakuna kinachoshindikana mbele ya pesa, lakini kauli hiyo kwa Azam FC imekuwa ndivyo sivyo, kwani licha ya utajiri wa wachezaji bora pamoja na kutimia kwa mahitaji yote ya timu ikiwemo uwanja mzuri na wa kisasa, lakini bado lile kabati lao la mataji huenda ni buibui tu ambao mpaka sasa watakuwa wameweka makazi yao. Alikuwepo Abdul Monem Moalin, akaja Kally Ongala na Yusuf Dabo, ambapo wote hao walishindwa kufikisha Azam katika nchi ya ahadi na kuamua kuachia ngazi. Sitaki kusema kwamba timu hiyo imeshindwa kabisa kuvunja utawala wa Simba na Yanga, lakini nikiwatazama kwenye ligi ya mabingwa ni wazi kwamba ipo kazi kubwa kuifanya. Inatakiwa kufikiri kabla ya kutenda, kwani unaweza kutenda usichopanga kukitenda kutokana kutotenda ulichotakiwa kutenda. Hapa ninawakumbusha tu, kwani misimu yote 10 huenda Simba na Yanga wameshajua ni nini cha kufanya, japo sidhani kwa sasa watakuwa na chochote cha kujitetea kutoka kwa mashabiki, hasa Azamu hii ambayo ina Feitoto golini akisimama Mohamed Mustafa, huku akilindwa na safu kali ya ulinzi chini ya Yannick Bangala, huku pasi nyingi za upendo zikisambazwa pale kati na Sospeter Bajana pamoja na Akaminko. Naamini muda ni mwalimu mzuri ulimwenguni, kwani wapo waliofanikiwa kwa kuenda sawa na muda, lakini wapo ambao walishindwa baada ya kuachwa nyuma na muda. Na ingawa hatuwezi kwenda mbele na muda, basi acha tuupe muda nafasi ili tupate jibu la kitendawili cha nani atamfunga paka kengele. Makala hii imeandaliwa na kusoma kwako nami Halima Suleiman. Endelea kufuatilia Mpenja TV kwa maana sisi tunazungumza michezo.